Kazi ya Ibrahimu, baba wa taifa la kwanza la Israeli, ilikuwa ni kupokea ahadi ya neno la Mungu. Alafu ile ahadi kazi yake yeye ni kumrithisha mwanae, ni kumrithisha Isaka. Na ndio maana utaona Ibrahimu katika kazi nzuri aliyoifanya ni kuhakikisha kwenye kila hatua anayopiga ya mahusiano na Mungu alikuwa anatembea na mtoto wake Isaka. Sasa naomba nishike vizuri ili uelewe. Utaangalia wakati kwa wakati wako. Wakati Mungu anamuita Ibrahimu kwenda kumtoa Isaka, Biblia inaandika Isaka alikuwa ni kijana wa miaka 12. Sasa ili ujue ni kitu gani Mungu alikuwa anafanya na Ibrahimu kwa mtoto wake, itakusaidia sana kuelewa. Utagundua ya kwamba Isaka akiwa na miaka 12, wakati Ibrahimu anamchukua kwenda kumtoa sadaka, Biblia inasema wakiwa mlimani, wakiwa njiani wanaenda, ona, Isaka anauliza swali la kiufundi. Sema swali la kiufundi. Anamuuliza baba yake swali la kiufundi, anamwambia baba, tazama moto na kuni viko hapa. Alafu anauliza, lakini sijamuona mwanakondoo. Maana yake Isaka katika umri wa miaka 12 alikuwa anajua kutoa sadaka. Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu alijua protokali ya kwenda kuabudu. Tunaposema tunaenda kutoa sadaka, lazima kuwe kuna kisu, lazima kuwe kuna moto, lazima kuwe kuna kuni, na lazima kuwe kuna mwanakondoo wa sadaka. We mtoto wako wa miaka 12 anajua kitu gani? Twende taratibu kabla sijarudi kwenye Yoshua pale. Ni mambo gani ambayo mtoto wako wa miaka hiyo anaweza kuyafanya? Nimekwambia, kumbuka, sauti ya Mungu inasafiri vizazi na vizazi. Kuna mambo Mungu anaongea na wewe lakini hayatatimia kwako. Hapa si wa Afrika, sisi ni wa binafsi. Kwa hiyo amina nilijua zitapungua. Kwa sababu unataka kila kitu Mungu anachokifanya kitokee kwa nani? Kwako. Yaani Mungu, kuna wakati Bishop, Mungu anaweza akasema mambo makubwa, lakini yale mambo kumbe amekiona kizazi kilichoko mbele yako. Yaani kuna vitu Mungu anaweza akakwambia wewe, lakini kumbe amewaona watoto walioko kwenye tumbo lako. Na ndio maana lazima kama mtu wa Mungu uwe unajua ya kwamba ili kizazi chako kiishi kuwa washiriki wa neema ya Mungu, lazima utembee nao kwenye njia yako wewe, kwenye Mungu unayemwamini wewe, awe Mungu wa watoto wako, awe Mungu wa watoto wa watoto wako. Ifike mahali Mungu awe na ujasiri wa kujitambulisha mbele ya watu, aseme mimi ni Mungu wa Ibrahimu, mimi ni Mungu wa Isaka, mimi ni Mungu wa Yakobo, mimi ni Mungu wa Musa, mimi ni Mungu wa Yoshua. Maana yake ili mambo ya kimungu yatimie kwenye maisha yetu, lazima tutengeneze line, tutengeneze mstari ambao utatembea katika mapenzi ya Mungu. Na kwenye kongamano hili katika jina la Yesu, Bwana amenituma nije kukukumbusha ya kwamba wewe na watoto wako, wewe na watu wa kizazi chako, wewe na watu wako, Bwana ameweka neno kwa sababu anayo makusudi makubwa na wewe na kizazi chako. Kama ndiyo, sema amen. Bwana amenituma nije kuongea na mlima wa moto ya kwamba kuna mambo yametokea kwenye kizazi cha kwanza cha kanisa hili, yanaenda kwenye kizazi cha pili, na mmepewa nafasi ya kuingia kwenye kizazi cha tatu, na baada yenu mkirithishe kizazi cha nne, ili kazi ya ufalme wa Mungu isisimame katika jina la Yesu. Mungu anapotuita hatuiti kwa ajili yetu. Mungu anapotuita hatuiti kwa makusudi yetu wenyewe, lakini kuna picha kubwa anayoiona. Na ndiyo sababu kitu ninachokiona leo sikishangai, kwa sababu ninajua ni neema ambayo Mungu alitamka toka kizazi cha kwanza, imekuja kizazi cha pili, na leo Bwana amenituma kutabiri neema hii itachukuliwa, itaenda mpaka kizazi kinachofuata.